Habari kutoka BVP hivi punde. Mwili uliokuwa wa Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Dr. Augustine Mahiga umewasili nyumbani kwake alipokuwa akiishi manispaa ya Iringa. Tayari mwili huo upo kanisani na mazishi yanaongozwa na Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu. Tusikilize wasifa wa Dr. Mahiga.
Wizara. Angesogea hapa Profesa Mchome.
Profesa Sifuni Mchome, Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, anakuja kusoma wasifu wa marehemu Balozi Dr. Augustine Mahiga pamoja na salamu kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, wizara ambayo ndio alikuwa anaiongoza kama waziri wa wizara hiyo mpaka mauti alipomkuta.
Nimepewa nafasi ya kusoma wasifu wa marehemu Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga. Marehemu Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga alizaliwa katika kijiji cha Tosamaganga, Iringa tarehe 28 Agosti mwaka 1945. Marehemu Balozi Dr. Mahiga amefariki dunia tarehe 1 mwezi Mei mwaka 2020, na wakati huo akiwa ni waziri wa Katiba na Sheria na pia alikuwa ni mbunge. Amefariki dunia akiwa na shahada ya uzamivu ya mahusiano ya kimataifa ya Chuo Kikuu cha Toronto, shahada ya uzamili ya sanaa ya Chuo Kikuu cha Toronto pia, na shahada ya kwanza ya ualimu ya Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki na sasa ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kabla ya kushika wadhifa wa waziri wa Katiba na Sheria, Balozi Dr. Mahiga alikuwa ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki na mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri la Jumuiya ya Afrika Mashariki na pia mwenyekiti wa asasi ya SADC ya siasa, ulinzi na usalama kati ya mwaka 2015 hadi tarehe 3 2019. Wakati wa uhai wake, Balozi Dr. Mahiga alifanya kazi mbalimbali za Umoja wa Mataifa, ambapo kati ya mwaka 2003 hadi mwaka 2010 Balozi Dr. Mahiga alikuwa ni mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa. Akiwa Umoja wa Mataifa, Balozi Mahiga aliwakilisha Tanzania katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa miaka miwili, ambapo ilikuwa ni mwaka 2005 hadi 2006, na mwezi Januari 2006 alikuwa ni rais wa kwanza wa baraza hilo na kutumia nafasi hiyo pia kupitisha azimio la ulinzi na usalama katika ukanda wa maziwa makuu. Pia mwaka huo huo alikuwa ni mwenyekiti mwenza na Denmark katika kuanzisha kamisheni ya Umoja wa Mataifa ya kujenga amani ama UN Peace Building Commission. Mwaka 2010 hadi 2013 Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ban Ki-moon alimteua Balozi Dr. Mahiga kuwa mwakilishi maalum wa masuala ya kisiasa ya Umoja wa Mataifa nchini Somalia. Katika kipindi hicho alifanikisha kupatikana kwa katiba ya Somalia na pia serikali ya mpito ya Somalia na kuundwa kwa bunge la nchi hiyo. Kabla ya kufanya kazi na Umoja wa Mataifa, hasa kwenye shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi, Balozi Dr. Mahiga alifanya kazi mbalimbali za kiserikali hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kuwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kati ya mwaka 1975 hadi mwaka 1977 na mwaka 1977 hadi mwaka 1980 alikuwa ni mkurugenzi wa mafunzo katika ofisi ya Rais, na mwaka 1980 hadi mwaka 1983 alikuwa ni kaimu mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Mwaka 1983 aliteuliwa kuwa naibu balozi nchini Canada, ambapo alitumikia nchini humo hadi mwaka 1989 alipohamishiwa huko Geneva, Uswisi, kushika wadhifa kama huo. Mwaka 1985 Alikuwa mtafiti katika taasisi ya Umoja wa Mataifa yenye makao yake huko Geneva, Uswisi, ambapo alitoa chapisho liitwalo Hatua zinazotakiwa kuchukuliwa na bara la Afrika katika kujijengea imani katika utatuzi wa migogoro. Baada ya hapo alitafiti kuhusu changamoto za usalama barani Afrika kama mwakilishi wa Palme Commission on Common Security chini ya usimamizi ya Mheshimiwa Balozi Dr. Salim Ahmed Salim ambaye alikuwa ni mjumbe wa kamisheni hiyo ya Olof Palme aliyekuwa waziri mkuu wa Sweden. Mwaka 1992 aliteuliwa kuwa mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi nchini Liberia hadi mwaka 1994 alipoteuliwa kuwa mkurugenzi katika shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi kwa ujumla wake katika maeneo la Maziwa Makuu kufuatia mauaji ya kimbari nchini Rwanda. Balozi Dr. Mahiga aliwahi kueleza katika baadhi ya mambo yake, wakati akiwa huko Liberia alinusurika kuuawa na majeshi ya Rais Charles Taylor ambao yalikuwa yanapigana katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mwaka 1998 aliteuliwa kuwa mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi nchini India hadi mwaka 2002 alipohamishiwa nchini Italia kuwa mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi ambapo alitumikia hadi mwaka 2003. Akiwa nchini Italia aliwakilisha shirika hilo huko Vatican, Malta na San Marino. Mwaka 2014 Balozi Dr. Mahiga alirudi nchini Tanzania na kurudi katika taaluma yake ya uhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kabla ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki na pia mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbali na utumishi wa umma na mashirika ya kimataifa, pia Balozi Dr. Mahiga alifanya kazi za siasa. Mwaka 1985 hadi mwaka 2003 alikuwa ni mwenyekiti wa tawi la Chama cha Mapinduzi huko Ottawa nchini Canada, na mwaka 1964 hadi mwaka 1977 alikuwa ni mwanachama wa ligi ya vijana ya chama cha TANU. Balozi Dr. Mahiga alikuwa ni mtu wa watu, alipenda watu, aliyekuwa na uwezo mkubwa wa kuongea na kila mtu aliyekutana naye. Hakika Balozi Dr. Mahiga ameacha simanzi kubwa katika familia yake, lakini pia katika taifa letu. Wafanyakazi aliofanya nao kazi katika Wizara ya Katiba na Sheria na pamoja na taasisi zake, lakini katika pia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Katika uhai wake, Balozi Dr. Mahiga alipenda kujifunza kwa kusikiliza wadogo, na hata kama anafahamu anachoelezwa, lakini alikuwa akisikiliza ili kupata kufahamu zaidi ya alichokuwa anakifahamu. Hakika ni nadra sana kupata kiongozi wa aina hii, na hivyo tungependa kuendelea kumwenzi. Balozi Dr. Mahiga ameacha mjane, watoto na wajukuu kadhaa. Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Tuendelee kulihimiza jina lake na jina lake lihimidiwe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nimalizie hapo.